Ambao Bwana tuko mbele zako, tuko mbele zako Mungu wetu aliye hai, tunajiweka mbele zako mfalme wa amani, wakati tunakwenda kusikiliza neno lako. Ni wewe Bwana, ni wewe mtakatifu. Neno lako linaponya, neno lako linahuisha, neno lako linarejeza tena, e Bwana. Neno lako linaondoa vifungo vya dhambi. Neno lako Mungu wetu aliye hai, ni kwa neno la Yohana kawaambia wale watu, tazama mwana kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Ni neno lako Mungu. Yes Lord, asante Mungu wetu uliye hai, asante Mtakatifu ambaye umetupa neema kuwepo mahali hapa tena Bwana, na kufikia muda huu wa neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amekwisha kuomba, kwa hiyo nitakwenda katika upako ule ambao ameniombea. Tumekuwa na semina mbalimbali katika mikoa tofauti tofauti tukifundisha habari za uchumi, na kanisani hapa tumekuwa na mfululizo wa semina hizi toka miaka miwili mitatu iliyopita, tukiwa tunajifunza habari ya kanisa na uchumi. Lakini kujifunza hakukomi, tunaendelea kujifunza kila kunakoitwa leo. Jamani, amina. Ninaamini kila mmoja aliyeko mahali hapa anatamani kupata mafanikio, si ndio jamani? Kila mmoja anatamani kufanikiwa. Sasa mlango mmojawapo ambao unamfanya mtu aweze kufanikiwa ni uchumi, si ndio? Kwa lazima tujifunze masuala ya uchumi kama watu ambao tumeokoka, kwa sababu uchumi ndio unaomfanya mwanadamu kuendelea kuishi duniani. Kwa shughuli zote zinazofanyika zinazomsaidia mwanadamu anayeishi duniani kuweza kupata namna ya kuishi, shughuli hizo zote ndizo zinazojumlisha na kuitwa uchumi. Kwa ile kazi yote ambayo unaifanya, maana unafanya uchumi. Kama unalima, kama umeajiriwa, kama umejiajiri, kama unafanya shughuli yoyote ambayo unafikiri mwisho wa siku ndio inayokusaidia kuishi hapa duniani, kupata chakula, malazi na mavazi na mambo mengine, huo ndio uchumi. Kwa sababu ya muda ambao tunao leo, tutajifunza sana kwa habari ya uchangiaji. Jamani, amina. Kwa leo tutakuwa na kipengele hiki cha uchangiaji, na kama kuna mtu atahitaji sana kujifunza habari za uchumi kiroho, nikushauri utafute kitabu changu kinachoitwa Kanisa na Uchumi. Sasa utoaji au uchangiaji ni kitu gani? Utoaji au uchangiaji ni kitu gani? Unaweza ukawa unafanya utoaji au unafanya uchangiaji, bado ni kitu kile kile ambacho tunakwenda kujifunza. Utoaji unaweza ukawa na maana zifuatazo. Maana ya kwanza, unapotoa kibiblia, maana yake unapanda mbegu. Kwa hiyo utoaji ni upandaji wa mbegu. Kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6, naomba msomaji atusaidie kusoma. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Tujifunze kitu hapo.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 na mstari wa 6, neno la Mungu linasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Amen. Ishia tu. Apandaye haba atavuna haba. Kwa hiyo unapokuwa unatoa, maana yake unapanda mbegu. Na tunaelewa unapopanda mbegu maana yake unatazamia kupata matunda, si ndio jamani? Kwa hiyo unapokuwa unatoa aidha ni changizo ama ni sadaka ama ni fungu la kumi, chochote ambacho tumekiita ni utoaji, tunatoa katika madhabahu ya Bwana, maana yake unafanya kupanda mbegu. Na tunaelewa unapopanda mbegu maana yake matokeo yake unaweza usiyaone leo. Jamani, amina. So kumbuka tunapokuwa mashambani kule, unapanda mahindi, unasubiri baada ya muda kadhaa ndipo unavuna. Unaweza ukawa unapanda labda matunda, baada ya muda fulani ndipo unavuna. Lakini lengo kubwa ni kwamba unapopanda unajiwekea uhakika kwa ajili ya baadaye. Kwa lugha nyepesi, usipopanda maana yake baadaye yako inakuwa na hatari, si ndio jamani? Kwa hiyo tunapokuwa tunamtolea Mungu, maana yake Tunapanda mbegu ambayo ni kwa ajili ya baadaye. Kwenye masuala ya uchumi tunaita uwekezaji. Kwa hiyo unakuwa unafanya uwekezaji. Uwekezaji maana yake ni kwamba baadaye utapata faida. Utapata faida. Lakini maana ya pili inaweza kuwa ni kuweka akiba. Utoaji au uchangiaji maana yake unajiwekea akiba, unajiwekea akiba. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 21 utakuta hizi habari. Tunaambiwa jiwekeeni hazina, si ndio? Jiwekeeni hazina. Sasa naomba msomaji utusomee kama umepata. Mithali sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 21.
Biblia inasema, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Nimekosea. Nimekosea.
Asante.
Nitaka tupate mahali pale panasema jiwekeni hazina, wainjilisti nisaidie. Jiwekeni hazina mbinguni. Mathayo sura ya 6 mstari wa 20. Anzia 19.
Biblia inasema, mjiwekee hazina, nitarudia, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Amen. Unaona? Kwa tunapokuwa tunatoa, tunamtolea Mungu, maana yake tunachokifanya tunaweka hazina. Hazina, wale ambao wamewahi kuwa kwenye nafasi fulani za uongozi, tunaelewa. Unapomwona kiongozi anasema tutafanya jambo hili, au tufanye jambo hili, maana yake ana uhakika na hazina yake iko vizuri. Nini maana yake? Tunapokuwa tunatoa, tunamtolea Mungu, tunaweka uhakika kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Hazina, akiba. Umeona? Kwa hiyo tunaweka akiba, unajiwekea akiba. Akiba ni kwa ajili yako mwenyewe. Akiba ni kwa ajili ya baadaye yako. Lakini akiba inakupa ujasiri kwamba nina akiba yangu fulani. Kwa hiyo unakuwa na ujasiri wa kufanya maamuzi. Unakuwa na ujasiri wa kufanya jambo fulani. Tunapoangalia hata wanajeshi. Wanajeshi anapokuwa na uhakika wa kushinda vita, maana yake ana akiba ya hazina za ziada, si ndio? Kwa hiyo na sisi ili tuweze kuwa na uhakika hata wakati mwingine kwenye maombi tunayoyaomba. Maana wakati mwingine unaweza kupitia nyakati ngumu sana kiuchumi. Nafikiri wote tunaelewa. Pitia nyakati ngumu sana. Kinachofuata mara nyingi tunakimbia kwa Bwana kuomba. Naona Mungu namuomba, Mungu nisaidie katika swala hili la uchumi, nisaidie nitoke hapa. Sasa Mungu anachokifanya na fikiri cha msingi sana, anaangalia kwenye akiba yako. Akiba yako ina kitu gani? Kwa hiyo kile ulichokipanda ndicho unachokivuna. Si kama tunajaribu kuelewa concept hapa. Maana kama hauna tabia ya kujiwekea hazina mbinguni, wakati wa changamoto, wakati wa shida unapomlilia Mungu, inawezekana kabisa ile shida kiuchumi isiweze kutatulika kama unavyofikiri. Kwa nini? Kwa sababu hazina yako haina kitu. Kumbe tunapokuwa tunamtolea Mungu, tunapokuwa tunafanya uchangiaji, tunaposikia habari za uchangiaji tunatoa. Wakati mwingine hauna kitu kikubwa sana cha kufanya. Na kuna watu wengine ambao wanaamua kuacha vya kwao, wanafanya kwa ajili ya uchangiaji huo, wanafanya kwa ajili ya utoaji huo. Nini maana yake? Amejiwekea yeye akiba kwa ajili ya baadaye. Maandiko mahali pengine ukisoma nasema ukifanya kwa ajili ya Mungu, Mungu anafanya kwa ajili yako. Jamani, haleluya. Kwa tunapokuwa tunashiriki habari za uchangiaji, habari za utoaji, tunasikia viongozi wetu wameagiza tutoe, maana yake tunajiwekea hazina zetu wenyewe, tunajiwekea akiba zetu wenyewe ambazo baadaye ndipo pale tunamuomba Mungu, nashangaa mambo yanafanyika tu. Nashangaa kuna mahali ulikuwa umekwama, lakini unashangaa jambo limefanyika, unashangaa mtu fulani amekuja amekusaidia, kwani kuna akiba unayo. Jamani, haleluya. Kwa hiyo uwekaji wa akiba huu unatusaidia sisi kuwa na ujasiri kwa Bwana, lakini kuwa na ujasiri tu wa maisha kwamba nina mahali na akiba. Wale ambao wanafanya masuala ya biashara, nimesema tunafundisha pia uchumi. Tunaelewa kwamba ukiwa na akaunti yako ya akiba, likitokea tatizo una ujasiri bado kwa masuala ya kiuchumi. Tulikuwa na ndugu yetu juzi hapo ambaye alikuwa na changamoto hospitali, nikawa nazungumza naye, akawa na ujasiri. Nimuuliza vipi, imekuwa kuwaje? Anasema bwana, namshukuru Mungu sana. Kuna akiba yangu nilikuwa nayo, nikataka nifanye jambo fulani, lakini ikatokea tu ile jambo likawa limeshindikana. Kwa hiyo ile akiba ikawa imebaki. Kwa hiyo lilipotokea tatizo hili, ninamshukuru Mungu sana.
Nimekuwa na ujasiri wa kufanya. Si kama tunaelewa hiyo concept hii. Kwa hiyo maisha yetu, ujasiri wetu unaendeshwa na akiba tulizo nazo. Kwa tunapozungumza hata masuala ya uchumi, tufanikiwe kiuchumi, zinaangaliwa akiba. Kwa nafuatilia matajiri wakubwa duniani, wanasema utajiri walionao sio kwa sababu ya fedha nyingi walizonazo. Na wakati mwingine waingizi fedha nyingi kuliko sisi, lakini kinachowatofautisha wale waliofanikiwa kiuchumi na wasiofanikiwa kiuchumi, utofauti wao ni uwezo wa kujiwekea akiba. Sasa tunaambiwa kiroho sasa kibiblia kwamba jiwekeni hazina mahali ambapo hivyo wafanyeje hawezi kufika. Hata kama tunaweka akiba zetu duniani, lazima tukumbuke mbinguni. Jamani, amen. Kwenye taaluma za kiuchumi tunaonyeshwa kanuni pale kwamba kama labda una utaratibu wa kujiwekea akiba ya kawaida kwa Mungu mara nyingi ambayo ni constant ni ile 10%. Sasa unaweza kujiwekea pia na wewe 10% ya kwako. Lakini ya kwanza kabisa tunaambiwa kabla hujafanya matumizi yoyote lazima ukumbuke kuweka mahali ambapo hapaharibiki. Jamani, amen. Na maandiko yanatuonyesha kwamba pale mahali hazina yako ilipo, pale mahali ambapo umemtolea Bwana, ukaweka hazina, ukaweka akiba yako, ndipo na moyo wako unakuwapo. Kwa tunaona kwamba kumbe wakati mwingine maamuzi yetu sisi yanasababishwa na hazina tulizo nazo. Ukimkuta mtu hana ujasiri kwenye kufanya baadhi ya maamuzi, ujue hana hazina, hana akiba. Jamani, amen. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tuweze kuwa na uwezo wa kuweka akiba, ndio tuweke duniani lakini tuweke mbinguni. Jambo la tatu kuhusu utoaji, maana yake ni nini? Utoaji ni mlango au ni njia pekee ambayo Mungu ameturuhusu kwayo kumjaribu. Utoaji ni njia pekee kwa mahali ambapo nimesoma kwenye Biblia, ni mahali pekee ambapo tumeambiwa ni jaribuni kwa njia hii. Unaona? Kwa hiyo kumbe tunapomtolea Mungu, wakati mwingine tunamjaribu. Unaangalia kabisa sina kitu, mahali hapa nimekwama, alafu nachukua kiasi ulicho nacho au fedha ulionayo au rasilimali ulionayo, unamtolea Mungu. Unasema Mungu, kwa kweli kwa mahali hapa nilipo, hata nikibaki nayo hii sione kama inaweza kanisaidia. Kwa hiyo namwambia Mungu, ninakuamini wewe, naomba niitoe hii, najua utafanya. Na Mungu anafanya. Kwa nini? Kwa sababu ni njia kumjaribu Mungu. Hauwezi kumjaribu Mungu asijidhihirishe kama ni Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utasoma kwenye kile kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10, utaona namna ambavyo Mungu ameturuhusu kumjaribu. Na mwanzilishi wa utoaji ni Mungu mwenyewe. Kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na Waebrania sura ya 9 mstari wa 28. Tusome hivyo vitabu, vitatusaidia. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 na tutaangalia pia Waebrania sura ya 9 mstari wa 28.
Yohana Mtakatifu sura ya 3:16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Waebrania 9:28.
Waraka kwa Waebrania sura ya 9 mstari
Wa 28.
Maandiko yanasema, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi, na kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
Amen. Nitaka tutazame haya maandiko yatatusaidia kwamba Mungu alimtoa mwanaye wa pekee. Lakini pale kuna kitu muhimu sana. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Na kwenye kitabu hiki cha Waebrania kinatudhihirishia kwamba kumbe Yesu alitolewa kama sadaka. Kama sadaka. Kwa hiyo sadaka ya Mungu ya kwanza aliyoitoa ni Yesu Kristo, mwanaye wa pekee. Hapa tunajifunza kitu gani? Kwamba ili sadaka yako, matoleo yako yaonekane yana thamani mbele za Mungu, jambo la kwanza la kuzingatia, lazima utangulize upendo kwa hicho unachokifanya. Kwa hiyo components za sadaka au za utoaji, jambo la kwanza ni upendo. Unapotoa bila upendo, maana yake hiyo sio sadaka, huo sio utoaji. Lazima upende kutoka ndani. Tunaona Mungu aliupenda ulimwengu. Pamoja na kwamba ulikuwa umechafuka, ulikuwa na shida nyingi, watu wamemwasi Mungu, lakini bado katika mazingira yale aliupenda ulimwengu.
Lakini jambo la pili tunaliona pale ni kutoa kitu cha thamani. Unaona anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Mwanaye wa pekee, kitu cha pekee alichonacho. Ni kweli sisi mara nyingi ni watoaji. Wakati mwingine nikiwa nafundisha kwenye semina za uchumi, tunafundisha pia habari za utoaji. Mtu anauliza, mimi ninatoa sana, lakini mbona sione haya mafanikio ninayoambiwa kila siku? Na kwa nini hatufanikiwi? Wakati mwingine tunatoa kweli, ila hatufanikiwi. Kwa nini? Walio wengi tunatoa kile kitu cha ziada. Hiyo ni sababu moja hapo inatufanya kabisa tusifanikiwe kwenye utoaji wetu. Unatoa kile kitu ambacho unaona, yaani unajua kuna ile wakati unatoa kuna kitu nakitoa hata kama ungebaki nacho hakingekusaidia chochote. Lakini Yesu tunamwona Mungu anapomtoa Yesu amemtoa mwanae wa pekee. Mwanae wa pekee si jambo jepesi sana. Kwa hiyo haya masuala ya utoaji ni masuala ambayo tunamhitaji sana Mungu atusaidie. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu atusaidie. Na watu wengi ambao tunamtumikia Mungu hatuwezi kufika mahali tukafika viwango vikubwa tukafanikiwa kwa viwango vikubwa pasipo kumtolea Mungu sadaka. Na tunakwama kwa sababu tunaona ugumu wa kumtolea Mungu. Wanajifunza sana kwa mchungaji wetu. Mara nyingi amekuwa akitusisitiza sana. Tukitaka tuone mafanikio na wengine wainuke, lazima tufyatue nini? Tufyatue mkono kwanza, tutoe kwanza. Sasa nilikuwa natafakari sana ili andiko ni tumelizoea sana. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Sasa nikawa naangalia mwanae wa pekee. Sisi Mungu ametujalia sasa tuna mtoto mmoja. Wakati nikiwa natafakari ili andiko nikajaribu kumfikiria yule mtoto wetu. Kwamba sasa sitokee mahali niambiwe nimtoe. Kale kamoja tu liko nako, alafu kaambiwa ufanyeje? Ukatoe. Ndio inawezekana na wengi, lakini yule ni wa pekee. Unaona hiyo neno wa pekee ni kile kitu cha thamani ambacho unakithamini. Kwa kweli sisi mtoto wetu yule tunamthamini. Sasa wakati natafakari nikaa nasema kwa babu yake tu niliwaza angalau kila wiki wanaenda. Lakini nashindwa kumpeleka kila wiki. Kwa babu yake tu hapo nanena. Kwa nini nashindwa kumpeleka? Nawaza hivi nikimpeleka nitakuwa namtuma nani? Maana wakati mwingine umekaa unaangalia TV na mwanangu nenda kalete maji. Sasa akiondoka ndio unamtuma nani? Yesu akamtoa kwa ajili ya ulimwengu. Hivi unaelewa hiki kitu? Kama sisi wanadamu nashindwa ukapeleka kila mwezi, kila wiki, naogopa tu nitamtuma nani? Unaona hapo tunapofungwa eh? Sasa inabidi nianze kujifunza. Nafikiri nianzie kwa mtoto niwe namtoa labda kila wiki. Milango itafunguka. Jamani, haleluya. Thamani. Hem, tujifunze. Tumhitaji Mungu sana kwenye jambo hili. Wapendwa wengi tumefungwa na ni mahali pagumu. Tunatoaga tuwe tu kiasi ambacho tumebaki. Tumefanya mambo yetu, tunaenda tunatoa. Hatuwezi tukafika mahali. Hatuwezi tukabarikiwa. Na wakati mwingine tunafikiri tunapotoa tumetoa kwa ajili ya mtu fulani. Tumemtolea mtu fulani. Tunapotoa kiroho tumempa Mungu mwenyewe. Na huku mbele tutaona tumempa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kutoa kitu cha thamani, kitu cha pekee. Kwa unapotaka kumtolea Mungu, jipange kumtolea Mungu. Na kwenye utoaji huwa tunaona kuna watu wengine wanatoa kwa miemko. Sio kila mtu anatoa anakuwa ametoa kweli yale matoleo ambayo yanatakiwa. Mwingine ametoa kwa mwemko. Ametoa kwa ile pressure. Mtu amekuja amehubiri, anasema usipotoa utaenda jehanamu, usipotoa utafanyeje sina. Umetishwa sana akasema sasa ngoja nitoe. Hizo sio sadaka tunazitaka. Ukweli ni kwamba utoaji wako wa sadaka haukufanyi kwamba wewe utaenda jehanamu. Hello? Kwa hiyo hata kama utakuwa so excited ukatoa sadaka nyingi sana, si kwamba utaenda jehanamu kama utaendelea kufanya dhambi. Mbinguni tiketi yake ni utakatifu. Si ndio watu wa Mungu? Yaani ukiwa mtakatifu mbinguni utakwenda. Haijalishi ni maskini, haijalishi ni tajiri. Uwe mtakatifu. Mbinguni utakwenda. Kwa asije mtu akakudanganya usipotoa utakufa. Usipotoa si utaenda jehanamu. Si usipotoa utakufa. Zile hiyo miemko sio sadaka tunazitaka. Tunataka sadaka ambazo umefanya maamuzi yako mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kabla hajamtoa mwanae wa pekee alikuwa na kusudi. Kwa jambo la tatu kwenye component ya utoaji ni kusudi. Anasema kwa maana jinsi Mungu alimtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Sasa ile neno ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunaona sadaka hii ya Yesu, ya Mungu aliyoitoa ilikuwa imebeba au imebebeshwa kusudi la ukombozi wa mwanadamu. Kumbe kama Mungu angeamua kwamba nimtoe tu mwanangu wa pekee alafu aende tu kuteswa duniani pasipo kusudi, ile sadaka haina maana. At the end unataka kitu gani?
Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa watu wengi tunamtolea Mungu lakini hatuna kusudi. Kwa ndio maana moja ya sababu, na nimeandika kwenye kitabu changu cha Kanisa na Uchumi, moja ya sababu watu wengi tunamtolea Mungu hatufanikiwi ni kwa sababu unatoa bila kuweka kusudi. Umeamua tu kwamba nimesikia kuna matoleo, ngoja na mimi nikatoa. Ukiangalia mahali fulani wana wa Israeli wakapewa na condition. Wakasema usitoe sadaka zako kila mahali upaonapo, bali umtolee Bwana Mungu wako mahali alipoliketisha jina lake. Sasa sisi tunaweza kufika mahali kwa kuta kuna kitu kinaendelea, watu wamechemka kweli wanatoa, na ukachukua sadaka yako ukatoa, ukafikiri pale unaenda kubarikiwa. Sio kweli. Jamani, haleluya. Matoleo ambayo tunazungumza kwenye masuala ya uchumi na uchangiaji ni kusudi ambalo unakuwa umelibeba. Na hapa mbele tutaona maeneo ambayo ni muhimu sana uweze kuyatolea sadaka. Kwa kati ya makusudi ambayo unatakiwa kuyabeba kwenye haya maeneo yatakusaidia. Kwa hiyo nataka tuone kwanza, unapotaka kumtolea Mungu kwenye utoaji wowote ambao unaofanya, hakikisha kwanza una upendo ndani. Fanya kitu kwa upendo, sio kwa manunguniko, sio kwa kulalamika michango imezidi, si au sio matoleo tunayataka. Jamani, amen. Sasa tuangalie maeneo ambayo ni muhimu sana uweze kuyatolea sadaka au matoleo kwenye maisha yako. Maeneo muhimu sana. Maeneo sio areas, yani ni yale mambo ambayo wewe unapaswa uyatolee sadaka. Mambo ambayo unapaswa kuyatolea sadaka. Nimeita maeneo 6 muhimu kwenye maisha yako ambayo unapaswa kuyatolea sadaka. Maeneo 6 muhimu sana, yako mengi sana, sio haya 6 tu. Ila mimi leo nimependezwa na Mungu niweze kushare na wewe maeneo haya 6. Eneo la kwanza ni eneo lako la kazi. Eneo lako la kazi au kazi. Itolee sadaka kazi yako. Itolee sadaka kazi yako. Sasa inawezekana ni kazi yako binafsi, pengine biashara, kampuni umeanzisha au unafanya kitu fulani. Lakini pia inawezekana ni ajira, kazi yako ni ajira. Toa sadaka kwa ajili ya kazi hiyo. Unapotoa sadaka, hapa mbele tutaona kwenye maandiko, unapotoa sadaka kwa ajili ya kitu fulani, maana yake ni kwamba umemwambia Mungu jambo hili tunafanya pamoja. Kwa hiyo kama unafanya biashara ukaitolea sadaka maalum ile biashara, umemwambia Mungu hii biashara ni ya kwetu wote. Na ndio maana mwisho wa siku itabidi utoe fungu la 10. Kwa nini unatoa fungu la 10? Kwamba tunagawana mshahara. Na wale wanauchumi wamesema au tunashauri kwamba unapoweka akiba una 10% ni ya kwako, 10% ni ya Mungu. Kwa ndio maana 10% tunapeleka kwa Mungu, lakini 10% wanashauri uwe na akaunti yako maalum unaweka zile 10% 10. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kazi unayoifanya uko na partnership na Mungu. Mungu atakufanyia kitu gani? Jambo la kwanza Mungu atakalolifanya ni kukuwekea ulinzi. Kuweka ulinzi juu ya kazi yako. Anaweka ulinzi. Lakini jambo la pili atakalolifanya ni kufungua milango ya mafanikio juu ya kazi hiyo unayoifanya. Wakati unahangaika kufanya biashara, unahangaika kutafuta wateja, unahangaika kwenda kule na kule, maana yake Mungu anachokusaidia wewe ni kuhakikisha ile kazi yako iko salama. Jamani, amen. Kwa hiyo hakikisha kazi yako unaitolea sadaka. Maana unapofanyia kazi, toa sadaka maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Umepata kazi mpya, toa sadaka. Umeanzisha biashara mpya, toa sadaka. Umeanzisha kampuni mpya, toa sadaka. Umeanzisha si kitu gani kipya, toa sadaka. Kazi, kuna wengine huduma ni kazi yao. Toa sadaka kwa ajili ya huduma yako. Huduma. Kama wewe ni mwimbaji, toa sadaka kwa ajili ya huduma hiyo. Kama wewe ni mwalimu kama mimi, toa sadaka kwa ajili ya huduma yako. Kama wewe ni mwanamuziki, toa sadaka kwa ajili ya huduma yako. Tunaona kuna watu wanafanya mambo makubwa duniani, makubwa sana. Si kwa sababu wana uwezo mkubwa kuliko sisi, lakini kwa sababu wana nidhamu juu ya kile wanachokifanya. Wanajua siri ya mafanikio ya kazi hiyo inatoka wapi. Tunamwona Yusufu, wakati Farao anamwambia Yusufu, tumesikia habari zako, usikiapo ndoto unaweza kufasiri. Yusufu alimwambiaje? Si mimi ila Mungu ndani yangu. Kwa Yusufu tayari alikuwa na partnership na Mungu kwenye kazi anayoifanya. Ukiwaangalia hata kina Daniel wakati wanaenda kufasiri zile ndoto, Yule mfalme aliona kwamba hawa watu wana kitu cha ziada ndani yao. Kuna kitu cha ziada ndani yao. Wanafanya hiyo kazi si peke yao, lakini kuna mtu wa ziada. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kumbe inabidi tutoe sadaka, tujiambatanishe na Mungu kwamba tuko pamoja. Kwa lugha nyepesi ni kwamba nikifanya vibaya na wewe Mungu umefanya vibaya. Kwa Mungu anakusaidia hapo. Nikipata hasara na wewe umepata hasara. Na wewe ukipata hasara hutatoa fungu la 10, si ndio? Hakuna namna utamtolea Mungu fungu la. Kwa unapokuwa unamtolea Mungu kwenye kazi unayoifanya, Mungu anakusaidia. Nakumbuka wakati najifunza hiki kitu ni miaka kadhaa iliyopita. Niliwahi kutoa ushuhuda hapa. Zamani kidogo nilikuwa mhubiri mkubwa sana. Piga injili, watu wanadondoka mapepo, chinja mapepo sana sana. Lakini baadaye nikaona hii huduma hii haina misingi, haina nidhamu kabisa. Unajua unaweza kuwa na upako alafu kajihisi wewe ndio kila kitu. Kwa nilikuwa na upako kweli kweli, ukitembea unauona kabisa moto unawaka namna hiyo. Lakini hakuna misingi. Sasa nikamwambia Mungu, hii huduma naomba isitishe kwanza. Nikamwomba Mungu anipe akili na hekima kwenye huduma. Nikakaa miaka 5 najifunza. Kwenye hiyo miaka 5 ndo nimeandika vitabu. Na nakumbuka kitabu cha kwanza niliandika cha uongozi. Hauwezi kuwa kiongozi ambaye hauna nidhamu, hauwezi kuwa kiongozi ambaye hauna akili na hekima. Unaona? Ona Yusufu anamwambia Farao, tafuta watu wenye akili na hekima. Kwa hiyo ili uweze kufanya mambo makubwa unahitaji akili na hekima. Kwa hiyo nikamwomba Mungu nipe hekima. Nikaanza kujifunza, naandika masomo, naandika masomo. Nikaandika vitabu vyangu hivyo ambao ni masomo of course nayafundisha. Sasa baada ya miaka 5 nikamuomba Mungu, naomba sasa nianze kukutumikia. Nimeshaweka misingi. Nakumbuka semina yangu ya kwanza kufanya, tulifanya FPCT pale Lukobe. Tumemaliza semina, ndo kwa mara ya kwanza naona watu wanahangaika bahasha. Unajua kuna raha eh? Sina hapa nikimaliza mtaanza kuhangaika bahasha. Kuna ile raha unaona watu wanahangaika bahasha. Wale mlioahidi bahasha nini kusanya. Hivi ni kwa ajili yangu mimi. Naona misingi ukiijenga. Kule mwanzo nilikuwa nashusha fire mapepo na yapiga na nini, hakuna bahasha. Lakini baada ya kuweka nidhamu sasa, msimu nikaona watu wanaanza kuhangaika na nini? Bahasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakusanyiwa bahasha. Bwana, bahasha kitita, unaiona kabisa bahasha imenona. Kumbuka tunazungumza maeneo ya kumtolea Mungu sadaka. Baada ya kukabidhiwa ile Bwana, nikarudi nyumbani. Nikatafuta na usafiri, mgeni huyo. Tafuta na usafiri. Lakini nikasikia sauti ndani sasa. Hiyo fedha peleka kwa mchungaji. Au mtihani sasa. Yaani unajua sasa kwanza kuna shilingi ngapi humu ndani? Nikaanza kuwaza, nikaanza hivi nifungue niangalie kwanza nitoe hata kidogo au nifanyaje? Ule ukawa ni mtihani. Niko kwenye usafiri wao pale. Kaenda nikakata kona twende huko mchungaji. Naelekea kugonga mlango wa mchungaji, mke wangu ananipigia simu. Nyumbani huku hakuna mboga. Sasa nawaza hii ndo nimepewa sasa, nimetoka kwenye kazi. Hii ni kazi, nimetoka kwenye kazi, nimepewa ndo hii. Ila sauti inaniambia peleka kwa mchungaji. Nafanyaje hapa? Au nichomoe kidogo. Kwa hiyo nikakaa kwenye geti pale. Wale mnaokumbuka geti la mchungaji mara ya kwanza ilikuwa nagonga kwa kengele. Fika pale nikawaza hivi nigonge au nisubiri? Yaani nilikaa kama dakika 5 hivi. Mwisho nikafanya maamuzi, nikasema ngoja nigonge. Nikagonga kengele. Kwa kweli uzuri mchungaji siku ile alikuwa ameshafika nyumbani yupo. Cha kwanza nikamwambia baba, nashukuru kwa ruhusa, nimetoka kwenye huduma. Na nika faida 5 za kumtolea Mungu ambazo wewe unazipata. Faida 5 utakazozipata unapokuwa mwaminifu kumtolea Mungu. Kabla hatujaangalia hizi faida, jambo la kwanza muhimu ambalo unatakiwa ulizingatie jambo la kwanza muhimu unalotakiwa kulizingatia unapomtolea Mungu, lazima ujue unapotoa hautoi kwa ajili ya huyu anayekupa maagizo, unampatia Mungu unachokitoa. Unapotoa hautoi kwa ajili ya huyu anayekupa maagizo. Kwa mfano, inaweza katokea labda mzee wa kanisa kasimama katoa maagizo, tunataka tutoe kitu fulani, au mchungaji akasema, hautoi kwa ajili yake. Sasa kuna hii shida ambayo makanisa tunayo. Ndio nakwambia ngoja tutoe tu tuwafaidishe wachungaji. Yaani moyo wake umebeba tuwafaidishe wachungaji. Na ukweli wanafaidika kwa sababu si ndio kusudi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini natamani tujue tunapotoa tumeweka kwa Mungu ili Mungu awe pamoja na sisi kwenye maeneo yale ambayo nimeyasema. Na inategemeana wewe unatoa kwa ajili ya kitu gani. Kuna baadhi ya vitu hatuwezi tukafanikiwa kwavyo kama hatutatanguliza sadaka. Tutaona hapa mbele kidogo. Kuna baadhi ya vitu hatuwezi tukafanikiwa.
Tunamwona ili Mungu aweze kuwakomboa wanadamu waliokuwa wamepotea, pamoja na nguvu zote alizokuwa nazo, pamoja na uwezo alionao, na yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi na kila kitu, lakini ilimpasa atoe sadaka kwanza. Hivi unaona hiyo nguvu eh? Vitu vyote ni vyake, lakini ili ukombozi utokee anahitajika sadaka. Tena sio ya kitoto, sadaka yenye thamani. Kumbe kuna vitu kwenye maisha yetu ili tuweze kuvipata tunavyovitaka, ili tuweze kupita mahali ambapo tunaona ni pagumu, lazima tutangulize sadaka kwanza. Jamani, amen. Mwaka wa tofauti lazima upangilie, nataka mwaka wa tofauti kwenye kitu gani na unafanyaje? Sasa tunaona anasema tumtolee Mungu, tuone kama atafungua madirisha mbinguni, tuone kama atafungua milango. Inawezekana umekuwa ukitafuta fursa sana. Inawezekana kuna mwingine amezunguka na bahasha zake anatafuta ajira, lakini ajira hamna. Toa sadaka. Mwambie Mungu, sasa natoa hii sadaka hii, nataka nipate ajira. Kwa hiyo nimetoa sadaka hii, tuwe pamoja. Ninapoingia kwenye ofisi tuko pamoja, ninapopeleka barua yangu mahali tuko pamoja, ninapokuwa kwenye interview mahali tuko pamoja. Ndipo maana nasema muone kama sitamwagieni nini baraka. Kumbe tunapotoa sadaka milango inafunguka na baraka zinakuja. Amen. Faida ya pili, ulinzi. Tunapomtolea Mungu sadaka ni ulinzi kwetu. Najua kuna watu, kuna aina za sadaka nyingi pia. Maana kuna watu wanatoa sadaka kama hongo. Najua unamuonga Mungu. Hongo maana yake ni kwamba Mungu natoa hiki, nataka nipate hiki. Si ndio? Sasa kuna watu wanatoa, umesema Mungu tazidisha. Leo natoa 10,000, 10 mara kuzidisha nataka nipate 20,000 au 100,000. Zidisha Mungu, zidisha. Hizo ni hongo. Mungu anabariki, Mungu anafanya vile ambavyo anaona inastahili kwako. Jamani, amina. Kwa tunapomtolea Mungu tusitoe kwamba tunataka Mungu, nimetoa 10,000 nataka nipate laki. Yaani ndio matarajio yako, nataka nipate laki. Mungu afanye hivyo. Ziko kazi nyingi za sadaka ambazo Mungu atazifanya. Ni kweli anaweza kufanikisha kiuchumi, fedha zikawa nyingi, lakini wakati mwingine anaweza ukaendelea kuwa na fedha za kawaida, lakini akakuwekea ulinzi. Amen. Badala ya kwamba angekupa mabilioni ya fedha, alafu kila mwezi unatumia mamilioni ya kwenda kujitibia. Kwa nini asikulindia afya yako? Kwa nini asiondoshe misiba kwenye familia yako? Maana kuna mtu mwingine akiingizwa tu fedha, simu imepigwa, bibi wa bibi yako amefariki, na wewe ndo unategemewa kwenye ukoo. Mwezi unaofuata, na babu yake na babu yake yule, si unamjua yeye amefariki naye. Kwa hiyo maana yake ulisoma mahali panasema mnapata faida nyingi, si mishahara, lakini mnaingiza kwenye mifuko iliyofanyaje? Iliyotoboka toboka. Kumbe tumwekee Mungu sadaka. Nampenda sana mke wangu kwenye hili eneo. Kwa kweli ni mwaminifu. Nafikiri ndio maana tunaendelea kuishi na kuendelea kumtumikia Mungu. Yeye akipata fedha zake za mshahara, cha kwanza, hata kama hatuna fedha ya kutosha, tenga sadaka ya Mungu. Hilo eneo nimejifunza. Unajua wakati mwingine tunajifunza eh? Maana kwa kweli fedha hazitoshi. Fedha zifanyeje? Yaani hata kama utapata mabilioni, waulize hata maprofesa hapa. Sijui kama mishahara inawatosha. Yaani fedha yote utakayolipwa haitakutosha. Ndio kanuni ya fedha. Na ikitosha wanauchumi hawa hapa. Nafikiri ikitosha hiyo sio economic tena. Yaani hiyo sio fedha tena. Kwa fedha tabia yake ni scarcity. Sio? Yaani ndio tabia ya fedha, ndio inatakiwa hivyo. Kwa hiyo siku zote haitatosha. Siku zote haitatosha. Sasa ili zitutoshe tufanyeje? Tuziweke kwa Bwana. Mwambie Mungu, hii fedha ambayo ningetumia kwenye matibabu, si kwenye nini, kwenye nini, hebu niwekee ulinzi. Kwa hiyo utajikuta maisha yako yanaenda. Unajua kuna ile mahali mtu anasema kwa kweli hata sijui nimefikaje hapa. Umeshakutana na hicho kitu eh? Yaani kuna mahali unavuka na hivi hapa nimefikaje hapa? Hivi vangu nimefikaje? Sadaka. Jamani, haleluya. Mungu anaweka ulinzi. Kama sisi tuwe kuona mahali miti ya maembe imejaa, matunda yako safi kabisa. Tarajia wewe atatajirika. Yanaelekea elekea kuanza kuchavuka sasa yakae vizuri. Shangaa imepukutika yote. Hamjakutana na hivi vitu? Majamaa. Lakini tunaambiwa kama tunakuwa waaminifu kwenye utoaji, maana yake matunda ya miti yetu hayatapukutisha kabla ya nini? Kabla ya wakati. Kwa hiyo kuna ulinzi wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi jamani wapendwa, hatuna haja ya kukimbia si kwa kwenda Kigoma, maana mwingine ataenda Kigoma, atatoka Kigoma ataenda Sumbawanga, atatoka Sumbawanga ataenda Nigeria. Utazunguruka kama yule mama ambaye alitoa kila kitu na utapata faida yoyote. Kwa cha msingi tuwe waaminifu kwenye nini? Kwenye kumtolea Mungu. Tukianzisha kitu kipya unamtolea Mungu, Mungu anakuwekea nini? Ulinzi.
Faida ya tatu, kibali. Unaweza ukawa unafanya huduma, unaweza ukawa unafanya vitu vikubwa, lakini ukashangaa huna kibali kabisa. Hauna kibali kabisa. Lakini kuna watu wanafanya vitu vidogo vya kawaida. Kuna mtu mmoja aliyekuja ofisini kwangu akaniambia, mwalimu, kuna watu wanafanya mambo makubwa sana duniani hapa, lakini wana uwezo mdogo sana kuliko hata wewe. Sema, hivi inawezekanaje? Ile ikanifungua ufahamu kwa haraka haraka. Sasa tufanyeje hapa? Kitu kimoja wapo ambacho kinaweza kukusaidia ukafanya mambo makubwa ni kitu kinachoitwa kibali. Sasa unapataje kibali? Njia moja wapo ni kumtolea Mungu sadaka. Simaanishi tu toe sadaka sadaka afa ujitengenezi. Tungekuwa tunazungumza masuala mengine sasa ya branding, personal development tungezungumza, lakini njia moja wapo ni kumtolea Mungu sadaka. Hem, tusome Malaki hiyo sura ya 3 hiyo hiyo 12 pale tuone kuna kitu cha msingi.
Anasema, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Na mataifa yote watawaiteni nini? Heri. Nini maana yake? Umepata kibali. Kwa hiyo matoleo yanatusaidia kupata kibali. Nimewapa mfano kwenye huduma yangu. Nilipopata ile neema, nikachukua ile kale kafungu nimepewa, nikapeleka kwa kuhani wa Bwana. Kwa kweli aliniombea. Na kama tunataka maombi yenye nguvu, tujifunze kutoa. Kumbuka mimi nilikuwa mwenyekiti wa fellowship ya UPSF. Viatu vikawa, nikakosa hela, viatu vikapindika namna hii. Kwa vimepindika. Mtumishi mmoja akaninunulia viatu safi. Kwa mara ya kwanza navaa viatu vya dukani safi kabisa. Yaani kiatu kimenyoka, kiko vizuri, kinang'aa. Kwa kweli yule mtumishi nilimshushia maombi. Maombi ya maana. Na leo sijamsahau. Fikiria tangu miaka hiyo kiatu. Kumbe tukitaka maombi wakati mwingine ya nguvu. Simaanisha watumishi hawaombi, wanaomba. Lakini tukitaka maombi ya nguvu, wewe toaga tu sadaka. Kuna wakati mwingine labda pengine wameshaombewa lakini unashangaa umebandikiwa mkono mara ya ngapi? Mara ya pili. Baba mbariki. Ile sasa ndio yenyewe sasa. Jamani amen. Jamani amen. Yale mambo yana nguvu sana. Nampenda sana babangu mchungaji. Siku moja tukawa kwenye semina. Nafikiri yeye kushuhudia pia. Tuko kwenye semina, fanya semina afu yeye ndio kiongozi mkubwa. Sasa akajikuta fedha zake nyingi anafanyaje? Anazitumia. Sasa mimi ni mjasiriamali. Mimi za kwangu nikaa na bana bana kidogo. Ngani nilikuwa namsaidia. Sasa uzuri nilikuwa mimi ananishauri vizuri. Sema mwanangu nenda na vitabu. Kaambia mzee nimeweka vitabu vyangu pale. Kwa tukawa tunauza, nikawa nauza nauza. Sasa tumemaliza mkutano tukabaki wenyewe. Mzee si unakumbuka? Tukabaki wenyewe sasa tukaanza kuulizana hivi tunarudije nyumbani? Maana wamepiga kambi sasa mnarudi nyumbani. Tunarudije nyumbani? Kajisearch mzee kakuta kumbe hela zake zote kafanyaje? Zimeisha. Kaambia mzee usiogope ulishanipa akili. Tukahesabu tukaona kilichopo. Tukamwambia mzee tugawane. Kaona nakumbuka mzee ulibandika na ile hela kichwani. Kabandika kabisa kichwani akasema jamani wakati mwingine yani hauhitaji kwenda kwa manabii na mitume. Hawa ni manabii, yani wanatosha kabisa. Toa ile sadaka inamsukuma mpaka mwenyewe anashangaa ule upako wa ndani unafanyaje? Unatoka. Likabandika. Ndio maana anashangaa mambo yanaenda tu. Kuna mtu aibandika. Jamani haleluya. Mzee mkashangaa mbona wewe unaenda? Toa. Hata kama hauna toa. Jamani amen. Tujifunze kumtolea Mungu. Watu wengi hata matajiri wakubwa siri yao kubwa iko kwenye utoaji. Hata leo siendaga kanisani. Nenda tu mwambie tunataka tufanye jambo la kanisa. Kwa nini wanakupa? Wanajua kule kuna baraka, ndiko chimbuko la baraka. Na wanaoombea sadaka si mnaona eh? Wanasema Mungu bariki vyanzo vya mapato. Kwa kuna wengine huwa ni kama gari. Unajua magari yanabebaga vitu sio vyake. Kwa maana yake wewe unaenda tu kwa mtu unachukua fedha, unaleta madhabahuni. Nashangaa mbona hao hata kwenye Malaki hapo kusogea ambayo unakuta jamaa alianza kulalamika. Mungu mbona kama ututendee haki? Wanasema maneno magumu. Wale wasiokujua mbona wanafanikiwa sana? Sisi ndio tunaowafanikisha. Nenda kwa jamaa, naomba buku ya karibu hapa. Ya nini? Naenda kanisani. Anakupa. Buku ya karibu ya kanisani anakupa. Kwa sababu anajua kabisa maombi yakiombewa, Mungu bariki vyanzo vya mapato. Umekuja na kabuku kako. Yaani ile baraka inakuwa kama flyover ya Dar es Salaam. Unaziona zile flyover? Yaani huko chini gari linakupita juu. Baraka kuna watu zinawapita. Sasa umekuja na buku ya mtu wa buku ya karibu.
Nashangaa jamani, nabarikiwa wateja tu wanakuja wengi tu, wengi tu. Ulikuja na buku ya karibu hapa, baraka zikafanyaje? Ndio maana tunajifunza mambo ya uchumi. Tujitahidi kuwa na kitu cha kufanya tupate uchumi. Tunavyotoa maana yake tunaona hizi faida. Kwa hiyo zinakwenda moja kwa moja kwenye vyanzo. Kwa lazima tufanye kitu. Na nimekuwa na wanafunzi kuna program tunazianzisha sasa. Hata kama uko shule fanya kitu. Useme muda hautoshi. Kwani ile jamaa si lilisema? Ile jamaa eti ile jamaa. Nafikiri ilikuwa si ni jamaa si Mungu sasa, sikumbuki vizuri. Anasema hivi, kile kijamaa kimepewa mtaji, kikaogopa kwa sababu ya mazingira, niko gerezani, huu mtaji ukipotea. Sema ah, ngoja nitunze, akija namrudishia. Alipokuja aliambiwaje? Wewe mjinga kabisa. Jinga kabisa ile. Chukua nyang'anyeni afu tupeni huko ndani huko. Halina akili. Kuna wakati tunafungwa akili. Mazingira yale yale ambayo yeye aliona hawezi, wenzake wakazalisha. Sasa nikasema kumbe hata mimi nilifanya ujinga ujinga huo. Nikiwa shule sikufanya kitu chochote. Ni ujinga kabisa. Mazingira hayo uliyoko hayo, fanya kitu. Maana kila siku unatoa sadaka. Sasa hizo sadaka unazotoa, sisi tunaomba bariki vyanzo vya mapato. Mfanya kaa kitu basi ili Mungu aendelee kukuza hapo. Si mnasoma hata pale kwenye anasema itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Si mnaikumbuka ile? Nyewe injilisti mnajua. Utakaposikiza kwa sauti ya Bwana Mungu atakubariki utokapo na ingiapo, atabariki mjini, atabariki si kapu lako. Kaambia nini? Sasa ikapo hauna biashara, hauna, yani hauna chochote. Lakini unataka Mungu abariki. Uchumi hauendi hivyo. Hello. Kuna mtu mmoja bado ananipenda mahali hapa. Jambo la nne, unapomtolea Mungu unatengeneza mazingira ya kuwa na afya bora. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 mpaka ule wa 10, pamoja na naomba tusome kwanza hiyo Mithali sura ya 3 mstari wa 9. Tumalizie kwa haraka haraka mtumishi.
Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Mstari wa 8.
Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Amen. Itakuwa afya mwilini pako. Unaona, baada ya kumheshimu Mungu kwa mali zako na ukaona mashinikizo yanaongezeka, unafanikiwa, anazungumza kitu muhimu sana. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani pako. Madaktari hawa watatuambia kuna wakati mwingine unaweza kaumwa ukaenda hospitali ukaambiwa ugonjwa hatuoni, lakini kweli kweli unaumwa. Kumbe kuna magonjwa mengine hayatoki kwa Panadol, hayatoki kwa sindano na hayatoki kwa maombi. Utaombewa, utabandikiwa mikono mpaka kipara kinaota. Kumbe ilihitajika tu sadaka. Maana itakuwa afya mwilini pako. Kumbe tunapomtolea Mungu tunapata nini jamani? Afya. Umeshangaa tu mwaka wa kwanza unaisha hujaenda hospitali. Wa pili unashangaa tu inakuwaje? Kumbe kuna sadaka zinafanya kazi. Ndio tiba yako hiyo. Jamani, amen. Jambo la tano, faida tunayoipata, maombi yetu yanakuwa na wepesi wa kufika kwa Bwana na kujibiwa. Maombi yetu yanakuwa na wepesi wa kufika kwa Mungu na kujibiwa. Tusome kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 1 mstari ule wa 6. Maombi yetu yanapata nafasi ya wepesi kumfikia Mungu, lakini akajibiwa kwa wepesi. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 1 mstari ule wa 6 mpaka wa 7.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 1 mstari wa 6 na wa 7. Sulemani akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyokuwako hemani pa kukutania, akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu yake. Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe.
Tumeona hiki kitu. Sasa ukisoma hiki kitabu cha Nyakati, ukisoma vizuri hiyo ya nyuma, utaona Sulemani haya maombi hakuanza siku hiyo. Alikuwa na muda mrefu akiombea taifa lake, akiombea watu wake. Na tunakumbuka huko mbele ukiangalia utakuta Mungu anawajibu ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu na nini. Tunakumbuka ile. Sasa hii ilikuwa ni matokeo ya maombi ya huyu mtumishi. Yuko ameomba sana, hajibiwi. Ameomba sana. Someni kitabu mtaona. Ameomba sana. Mungu hajajibu kabisa. Na maombi yako sawa. Mambo Mungu asaidia watu warehemu. Wamekosa warehemu. Ameomba sana. Lakini Mungu hajajibu. Tunaona akachukua maamuzi akapandia madhabahu Akamtolea Mungu sadaka za kutena maelfu kwa maelfu. Tunakumbuka thamani, Tolee Mungu kitu chenye thamani. Alipotoa wakati ule ule tunaona Mungu anajibu. Ambia sasa Suleimani, sasa omba lolote utakalo nitafanya. Kumbe wakati mwingine tumeomba sana hatujajibiwa. Umeomba mke hauoni anayekuja, anayekuja. Hauoni ambaye anakufaa. Umeomba mume hauoni anayekuja. Miaka tu inaenda inaenda. Achana na maombi, sisemi usiombe, lakini toa sadaka. Ile sadaka ipeleke kwa Bwana, mwambie sasa Mungu, kule aliko, labda yuko Kigoma, yuko Malawi, yuko wapi, mlete chapu kwa haraka hapa Mazimbu, aje anione. Shanga amekuja, amekuona huko kwenye praise and worship, afu mwe mnaonekana sasa. Maana mwingine sasa akajificha, hata kama utatoa sadaka utaonekanaje sasa? Kwenye semina uendi, kanisani hauna huduma, umejificha tu humu ndani. Unaonekana. Shangaa mtu amekuja ni mgeni, anaenda kwa kweli nimeona alikuwa anacheza step nzuri. Sio step nzuri, kuna kitu kilifanyika. Tutajifunza kwenye semina ya mahusiano. Jamani, amina. Kwa tunatoa sadaka. Kwa Suleimani akawa ametoa ile sadaka, Mungu akamjibu maombi. Sasa Suleimani alikuwa na ombi moja tu, Mungu awarehemu na kuwasikia. Akampa maagizo, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiomba na kujinyenyekesha na kuacha dhambi zao, nitawasamehe. Na nafikiri walifanya hivyo wakaendelea. Jamani, amina. Kwa tumeona hayo mambo. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu matano ambayo utayapata unapokuwa unamtolea Mungu. Pamoja na yote 9:10 wanasema Waswahili, usisahau sadaka inayofanya kazi ni ile inayotolewa kwa imani. Sadaka inayofanya kazi ni ile inayotolewa kwa nini? Kwa imani. Unamtolea Mungu, unajua kabisa hapa nampa nani? Mungu. Yaani twende kwenye vile viwango vya imani. Una 10,000 yako unasema kwa kweli hii nataka iwe sadaka. Unaitoa. Usitoe kwamba unampa Profesa Phil, unampa nani? Toa kwamba hiki kitu natoa kwa ajili ya Mungu. Ile imani inakusaidia. Kuna vitabu vingi, hasa ukisoma kitabu cha Waebrania ile 11 ile ukiisoma ina mambo mengi, utakuta mahali. Naomba tusome Waebrania, mtumishi tusomee Waebrania 11:31. Ila kuna mistari mingi pale tutasoma. Hiyo Waebrania 11 isome yote. Sisi tusome 31 pale. Waebrania 11:31.
Waraka kwa Waebrania sura ya 11 mstari wa 31. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani.
Muona Rahabu yeye sadaka aliyoitoa ni kutoa hifadhi kwa wale wapelelezi wa Bwana. Kwa imani alifanya hivyo na kweli kafanya kazi. Rudi pale mstari wa 4, hiyo 11, sura ya 11 mstari wa 4. Tuone pale kuna mwingine pia alitoa kwa imani.
Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Kwa imani Ibrahimu alitoa sadaka. Kumbe tunapotoa kitu muhimu sana, unganisha hapo imani. Kwamba nimetoa kitu hiki, yale niliyokusudia, niliyomwomba Mungu atafanya. Atafanya lini? Hatujui, si ndio? Anaweza akafanya leo, akafanya kesho, akafanya kwenye vizazi vyako, akafanya kwa wajukuu wako, lakini kilichofanyika kwa imani Mungu atafanya. Amen.
Kabisa, huu ni mwaka wa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa kusonga nini? Mbele. Ni mwaka wa kupata maono mapya. Ni mwaka wa kupata nguvu mpya. Ni mwaka wa kupata mtazamo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukahimizwa kwamba ili yote haya upate mtazamo mpya, basi fungua moyo wako ili uweze kupokea. Uwe tayari, upanue kazi yako, panua kazi ya Mungu, panua mambo yako. Lakini ukiwa ni mwaka vile vile wa kuondoa na kusafisha. Kwa hiyo Mungu amekusudia kuondoa mitazamo hasi, mahusiano hatari, tabia za dhambi. Amenuia huu mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Nami nashukuru Mungu kwamba kama nilivyosema mwanzo, nimetoka Dodoma, na hata kabla kwenda huko nilikuwa najikumbusha nini Mungu anataka kusema. Kumbe hata ndio kwenda kuyapata kule, sisi tunaenda nayo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Meza yetu hii ya leo mazumuni yake hasa ni kutuamsha. Bwana Yesu asifiwe. Kutuamsha. Kwa hiyo ni chakula ambacho ni cha uamsho.
Kwamba vitu vyako vingi ambavyo vimesimama. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyako vingi ambavyo vimesimama kwa ushirika huu wa tarehe 5 huu mwezi wa 5, ukiwa ni ushirika wetu wa 5, Mungu akusaidie kuweza kuviinua. Msomaji wangu wa neno linalotusindikiza ni neno ambalo tumelizoea, hata hapa mtumishi wa Mungu kalisema, Mambo ya Nyakati sura ya pili, Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14. Naomba usome hapo, halafu tutasoma tena Maombolezo sura ya 5 mstari wa 21, na tutasoma tena kumalizia Habakuku 3 mstari wa 2. Naomba usome.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 na mstari wake wa 14. Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Soma tena, unganisha yote na Habakuku 3:2. Alafu mimi nitasoma hiyo Maombolezo.
Kitabu cha Habakuki, kitabu cha Habakuki sura ya 3 mstari wa 2.
sura ya 3.
E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake, katika ghadhabu kumbuka rehema.
Asante. Na Maombolezo inasema hivi, sura ya 5 mstari wa 21. Anasema, E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka, zifanye mpya siku zetu kama siku za kale. Nirudie tena. E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka, uzifanye mpya siku zetu kama siku za kale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikasema huu ushirika wetu wa leo ni tayari Mungu atusaidie tugeuke. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi unayajua wewe hayaendi vile ambavyo unatakiwa yaende. Sasa lengo la hii ni uamke tena, ugeuke tena, uende kama ambavyo umekuwa ukienda siku za nyuma. Tumekumbushwa moja tu hapa la utoaji. Yawezekana umekufa katika utoaji, lakini kupitia neno hili ambalo tumejifunza, uamke tena, uendelee kumtolea Mungu, uendelee kuweka mambo yako sawa. Yawezekana umekufa katika maombi, hebu kupitia ushirika wa leo uamke tena katika maombi kama siku zako za mwanzo, ufanye maombi kama siku za mwanzo. Yawezekana umerudi nyuma, uendi vizuri katika utafutaji wako wa neno, lakini hebu rudia tena, umwambie Mungu, naomba unigeuze niwe msemaji neno kama zamani. Yawezekana kuna mambo mengi ambayo yamekufa ndani yako. Yawezekana kuna mambo mengi ambayo hayaendi vizuri ndani yako. Huu shirika ukusaidie kuamka. Huu shirika ukusaidie kuchukua mwongozo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hawa Habakuku ametuambia aliposikia habari hizi akatetemeka, kwamba tuko katika kipindi ambacho tunatakiwa kuamka. Lakini katika kuamka huku nimetangulia kusema huu mwaka Mungu alisema ni mwaka ambao anafufua, ni mwaka ambao atatuongoza, ni mwaka ambao ataturejeshea, lakini hakutuficha.